Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Tukutane tena kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Kipenzi changu, ruhi yangu. Haya basi, tuendeni kwenye uswahili wetu wa kila siku tuliozoea. Sisi ni Waswahili, tutabaki kuwa Waswahili. Nimemleta kwenu nani? Nandy. Na nani na mfanyakazi wake. Jamani, kama mnavyojua, siku kadhaa nyuma kulikuwa na birthday ya Naya. Naya bwana ni mtoto wa Nandy. Kulikuwa na birthday. Naya naye alikuwa anatimiza miaka 2. Kwa Nandy akaamua kumfanyia mtoto wake nini? Birthday. Yes. Akaamua kumfanyia mtoto wake birthday. Baada ya kuamua kumfanyia mtoto wake birthday, kama mnavyojua, mtoto analelewa na nani? Na dada wa kazi. Kutokana yeye shughuli zake yuko bize, mambo ni mengi, time ya kukaa kulea mtoto hana, huku mziki huku biashara. Basi bwana, kwenye birthday bwana, ilibidi dada wa kazi na yeye ahusike, kutokana na dada wa kazi yeye ndo muda mwingi sana yuko na Naya, ndo anamlea mtoto. Kwa hiyo unakuta mtoto anamzoea mama yake, lakini pia anamzoea sana mtu ambaye anayemlea, dada wa kazi. Na dada wa kazi ukiwa unampenda mtoto unamlea vizuri, basi mtoto anakuwa anakupenda, ana feel happy akiwa na wewe. Lakini kama mtoto umlei vizuri, aisee, mama yake lazima atajua. Sababu mtoto anakuwa mapenzi na wewe hana, anapomwona mamake tu anakuwa anatamani mamake asitoke, awe na mamake muda wote. Sasa huku birthday inaendelea, huku sakata watu kama kawaida wa Bongo, baada ya vipatipati, picha zikawa zinapostiwa, video zinapostiwa, clip zinapostiwa, watu si ndo wakamuona bwana dada wa kazi. Dada wa kazi nywele zake ni natural jamani, hajatia dawa, amebana kikawaida kama kinyumbani nyumbani. Si unajua wafanyakazi wetu huwa tunawatoaga vijijini. Kwa mwenyewe amebana nywele zake natural, hazina madawa, amevaa amependeza. Waswahili wakaanza baada ya kuona hizo clip, oh, Nandy msichana wako kazi umeshindwa kumpeleka saluni akaenda akasuka, una roho mbaya, unamtesa msichana. Maneno kibao walimtupia Nandy, maneno mengi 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 waliongea, wakamlaumu Nandy, wakamuona kwamba hampendi huyu dada, wakamuona kwamba hamjali, mtu anamlelea mtoto wake vizuri, anamlelea mwanae, lakini hampendi wala hamjali wala hata kumpeleka kwenda kusuka au kuweka tu dawa. Akalitachi hizo nywele, akabana vizuri, akapendeza. Nandy ameshindwa. Watu walimchamba sana Nandy, wakasema Nandy, kweli wewe msanii mkubwa, una pesa, mtu anakulelea mwanao, anakaa na mwanao vizuri. Maana unatakiwa umjali mtu anayekaa na mwanao, umkee mtu ambaye anayekaa na mwanao. Sijui unanielewa? Yes, unamjali. Ukiwa unamjali mtu anayekaa na mwanao, basi mambo yanaenda sawa. Lakini wewe ikiwa mtu anayekaa na mwanao wewe humjali, una habari, unamjali tu mwanao, unaangalia uwepo wa mwanao, yeye humjali, inakuwa haipendezi. Kwa watu walichamba, watu waliongea, watu wakasema, maneno yalikuwa ni mengi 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 mengi. End of the day, mwisho wa siku Nandy akaanza kujishtukia, akaanza kusema kwamba oh, nyinyi mnamsema dada ya kazi kwamba si apendezi, nimeshindwa kumpeleka saluni akasuka, akafanya hivi akafanya vile. Wakati huo mna comment zenu, dada wa kazi anasoma comment zenu kwenye simu iPhone 14. Sasa Nandy ndugu yangu, mimi nilikuwa nakuona mjanja na una akili timamu. Kwanza ilikuwaje ukawajibu waje? Usingewajibu, ungekaa kimya, kwa sababu kuongea ni kawaida yao, na sisi wambea kukuza mambo ni kawaida yetu. Kitu kidogo sisi tunataka tukikuze kiwe kikubwa, ili mradi tu pambe, shamla shamla, mambo yanaenda. Wewe ukajibu kwamba dada wa kazi anasoma komenti zetu kwenye iPhone 14. Huu iPhone 14 hiyo kwio. Kwa hiyo ulitaka tusikwambie ukweli. Alafu iPhone 14 mbona hatumuoni akiwa nayo? Ulimnunuliaga kipindi kile ukajifaa umemnunulia dada wa kazi iPhone 14. Kwanza hatuna hata uhakika kama ilikuwa kweli ni 14 yenyewe ama ni kopi. Huenda tu labda ulimnunulia kopi ili mambo yaende sawa. Kwa sababu hata kopi zina support vizuri internet, na ukiongea na mtoto wako video call unamuona vizuri. Kwa hatuwezi jua labda ilikuwa ni show off, kwa sababu hatujawahi kumuona nayo hiyo iPhone 14. Kwa mshahara gani unamlipa hadi umnunulie iPhone 14? Alafu isitoshe tumekuambia ukweli sawa. Huyu dada nywele zake ni natural, hajaweka dawa. Ulishindwa kumnunulia, yani sidhani kwamba ungemnunulia mabunda hata 5 au 6 ya rasta ukamlipia hela kusuka. Huyu dada sidhani kama asingesuka.
Ni angesuka, kwa sababu hata kama nywele ni natural sawa, kwenda saluni kuseti uwezi, lakini ukisuka nywele inakaa vizuri. Ungemnunulia akasuka hata maeboebo au mavitunguu, nywele yake singekaa vizuri kuliko kumtoa hivyo. Watu wamekuchamba kutokana umemtoa hivyo. Umemtoa hivyo ndio maana watu wakafanyeje? Wakakuchamba, wakakusema, na ni kweli umekosea. Mtu ambaye anakulelea mwanao make sure unamjali. Wewe dada akatoka namna hiyo, kibuna yau, nywele zimemsimama kama manyoya ya ndege mnana, kitu gani namna hiyo? Kwa watu wamekuchamba, watu wamekusema kweli. Next time umpendezeshe, ficha aibu yako ndani sawa, muache awe lafu, awe vipi vipi, utaki apendeze atakuchukulia bwana yako, labda vipi vipi, lakini unapotoka naye nje jitahidi kuficha aibu yako. Kwa sababu akiwa lafu aibu inakuwa kwako wewe. Kama hapo watu tumemchamba aibu na lafu kabinti kazuri kadogo dogo, ni kazuri mashallah kaka binti. Lakini Nandy kwenda kumwacha dada wa watu namna hiyo, nywele imemsimama kibuna yao kampunga wa kisele, nakwambia haieleweki. Dada wa watu mzuri umeenda kumnanga hivyo, huku pembeni nywele ndo sijui ndo zimenyonyoka mama. Sijui ndo ilikuwaje, sijui matunzo madogo, mtu anakulelea mwanao unashindwa kumkea. Sawa, sisi tumekuchamba. Baada ya kusema sana maneno yalivyokuwa mengi sana, ukampeleka saluni akaenda kunyoa. Hiyo ni birthday ya nani, Gladness hiyo, kwenye hiyo shughuli ya Gladness. Bibi huyu tena akaamua mpeleke msichana wa kazi aende akanyoe. Msichana tena kaenda kunyoa baada ya kumsema kwa hela ya kusuka kumpa msichana wake inakuwa ni nzito, inakuwa ni ngumu. Kampeleka saluni kunyoa sijui bukujelo, wa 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 wa, kapunyuliwa haraka haraka, haya toka tuondoke. Si huyo basi, bora hata siku ile ungemnyoa, si huyo umemnyoa akapendeza. Ila kusuka kumpa uwezo wewe ni baili, ni mangi. Lakini ukimnyoa kama hivyo umemnyoa akapendeza. Hebu muwe mnawakea watu ambao wanawalelea watoto wenu. Mtu anapokulelea mwanao, huyo ni nusu ya mama. We haupo, lakini mtoto huko analelewa vizuri na mambo yanaenda. Ni nusu ya nani? Ni nusu ya mama. Naye hapo wanamchukulia huyo kama mama yake mdogo. Alafu muda mwingi huyo ndo anakuwa na mtoto wako. Kwa hiyo huyo ndo anatakiwa, yani huo unampenda, unamuonyesha mapenzi. Kwa sababu akiamua kumfanya kitu kidogo, kitu chochote kibaya mtoto wako kinampata. Huyo akiamua amfundishe matusi mtoto, ampe malezi mabaya, pia yote yanawezekana. Lakini wewe ukiwa na mkeo dada uko vizuri naye, hauna shida naye, basi atakaa na mtoto vizuri na mambo yataenda. Lakini wewe ukiwa haumkei, unajifanya no time, unajifanya ushuzi ushubwada, ufyoro ufyororo, ala, naye anamlea mtoto wako vibaya, anampa malezi mabovu. Mwisho wa siku toto linakuwa matusi matusi, toto halitaki shule, toto linakuwa jeuri, toto mbele ya wageni linakuzalilisha, linakuwa chokola chokola, ili mradi tu. Kwa mtu anayekulelea mwanao, tunatakiwa tuwasamini sana wadada wetu wa kazi. Tusiwe tena sisi macho juu juu, tusiwe tena sisi ndo sisi, tusiwe tukiwa na hela sisi ndo tunajiona ndo topu, hakuna kitu, no one like you. No jamani, hatuendi hivyo. Watu wanaotulelea watoto zetu tuwaheshimu. Na ndio maana unakuta kuna watu wengine wanalalamika, mtu anamchukia sana dada wa kazi, ampendi sana, anamfanyia vituko, hataki chochote kuhusu dada wa kazi, anamnyanyasa. Unakuta dada wa kazi analipiza makasiriko kwa nani? Kwa mtoto. Ukiondoka, toto lako nyuma linabutuliwa sana, ukiondoka mwanao chakula hapewi vizuri. Hivyo yani wanakuwa wanalipiza kwa sababu na wao ni binadamu. Wengine watoto wanaweka kwenye mafriji, wengine watoto wanawafanyia wanavyojua wao, wanawatesa, wanawapa mikojo yao watoto wanakunywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unamnyanyasa dada wa kazi, haumkei. Yeye pia ni binadamu, ana haki zake za msingi. Kwa hiyo tunapowapenda hawa, mtu nafsi imeumbwa na haya, mtu anaona aibu, bosi wangu ananipenda, kwa nini mtoto wake nisimlee vizuri? Why mtoto wake nimtese? Siwezi kumtesa, ngoja nimlee vizuri kwa sababu ananipenda. Lakini ukijitia wewe ndo wewe mwenzangu na mimi, kisa wewe tena Nandy, kisa wewe tena una hela, unashindwa kumpa msichana aende akasuke, basi na toto lako litapewa malezi mabovu. Habari ndio hiyo, done to done. Unaambiwa unachofanya ndo kinachokuwa, unachokijenga ndo kinachokuwa. Yaani ukipanda mahindi utavuna mahindi, huwezi kulima matikiti ukaja ukavuna matango, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo yani jitahidi sana tuishini kwa wema. Unachomtendea mwenzio ujue kwako lazima kitafanyaje, kitageuka. Iko hivyo.